Baada ya kuwa tumeeleza idadi ya vifo vilivyoko mbele yetu, majeruhi, lakini pia tumepata uharibifu mkubwa wa nyumba za kuishi, lakini pia mashamba na mitambo mbalimbali ikiwemo magari ambayo mmeona pia kwenye mitandao ya kijamii, na tumepita kwenye maeneo yaliyoathirika. Na mimi nimepata bahati ya kwenda Gendani nyuma ya mlima, tumeona hali halisi. Kila kijiji sasa kimeachwa, nyumba ziko upande wa kulia na kushoto, eneo la katikati nyumba zote zimeondoka, imebaki kanisa tu. Hali sio mzuri. Ndio ambayo pia imefanya Mheshimiwa Rais aelekeze yafuatayo. Mheshimiwa Rais ameelekeza huduma za miili hii itafanywa na serikali kwa kupewa majeneza, lakini kusafirishwa kutoka hapa kwenda majumbani kwao ili familia ziendelee na taratibu za kimila au za kidini. Lakini pia wale waliopata majeruhi, kwa kuwa majeruhi wengi wanahitaji matibabu, Mheshimiwa Rais ameelekeza matibabu yawe bure mpaka atakaporejea katika uzima. Na wako majeruhi ambao pia nyumba zao zimetoweka kabisa, hao wawekwe kwenye makambi maalum, na maelekezo yashatolewa kutoka jana, na tayari kambi tatu kwenye shule tatu zimechukuliwa na majeruhi wote wako hapo. Hata kule Gendani nako pia wamewekwa kwenye kambi, na wakiwa kambini wapewe huduma za chakula, maji na matibabu kama kuna matatizo ya kiafya. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili la huduma za waliokosa maeneo ya kuishi, tunatambua wako ndugu na jamaa ambao wameweza kuwapokea waathirika au wahanga na wakaribisha majumbani mwao. Tunawashukuru sana kwa ukarimu huo, na tuendelee kuwahifadhi huku serikali ikipita kufanya sensa ya kutambua ni wangapi wako wapi na athari ni ipi. Na Mheshimiwa Rais ameagiza kufanya tathmini ya madhara haya, na kwa maelekezo haya taasisi zote za serikali tayari ziko hapa Katesh. Ofisi ya Waziri Mkuu na kitengo cha maafa iko hapa, kinashirikiana na kamati ya maafa ya mkoa pamoja na kamati ya maafa ya wilaya inayoongozwa na mkuu wa wilaya. Wizara zote ambazo zinaguswa na uharibifu huu wako hapa. Wizara ya Afya iko hapa na ndio ambao wanashughulikia tiba. Majeruhi wote wako kwenye hospitali mbalimbali wanaendelea kuhudumiwa kwa matibabu, lakini pia wizara imeleta madaktari bingwa mifupa kwa ajili ya wale waliopata athari ya mifupa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na hapa umemleta naibu waziri Dr. Mole na anasimamia vizuri. Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya ulinzi, Mheshimiwa Waziri Injinia Masauni yuko hapa na timu yake ya jeshi la polisi, uhamiaji, zimamoto, wote wako hapa kuhakikisha kuwa usalama kwenye eneo hili, miundombinu iliyobebwa na maudongo kutoka huko na kuletwa huku bado inaweza kutumika, isije ikachukuliwa na watu wengine. Yote hizo inaratibiwa ili itakaposafishwa, kama bado iko katika hali nzuri na ikitambuliwa, itarejeshwa kwenye nayo.